Ukiwaangalia ni watu serious, wanataka kubadilisha kabisa trajectory ya kilimo cha alizeti. Kama ulivyosikia wenyewe, wanataka watakuwa nalima mara tatu kwa mwaka. Kwa hiyo maana yake inawezekana wakipata hiyo eneo lote la ekari 20,000, maana yake inawezekana alizeti yote inayozalishwa Tanzania leo itazalishwa hapa. Lakini pia tutapata ajira. Ni kweli watu wetu hapa wengine bado ni wavivu au hawaja appreciate, ni taratibu, baadaye with the time wataanza ku appreciate. Na kwa kweli, ndugu katibu mkuu, mimi nampongeza sana mwekezaji. Wako watu wanaosema tusikubali kutoa ardhi yetu. Hawa ni watu ambao hawataki maendeleo, kwa sababu ukiwa na ardhi, ardhi ni mtaji. Mtaji huo huutumii, unabaki ukiamka asubuhi unaangalia tu mapori, alafu wewe ni maskini mpaka unakufa, haikusaidii. Kwa hiyo mimi nadhani Mungu ametupa ardhi hii tuitumie kwa ajili ya maendeleo ya watu wetu. Na kwa kweli nikuombe sana Katibu Mkuu, utusaidie, tumsaidie huyu bwana aweze kwenda haraka. Moja ni swala la umeme. Mimi kwa uwezo wangu kama mkuu wa mkoa nimewapigia watu wa TANESCO, actually nimeongea na MD, ameniahidi ataleta watu, nimeleta TANESCO Singida, mpaka leo haijaweza kufanyika. Na unajua tuna limitation. Zaidi ya miezi 4 nimewaambia. Kutoka nilipofika, cha kwanza huyu mwekezaji alikuja. Sasa Peter, mmenipa landi ya majaribio, nipeni umeme ili niweze kuonesha uwezo wangu wa kufanya kazi, ili itusaidie. Na yuko tayari, ndio maana ameamua kuanza na hizo 1700 kwa sababu anataka tukimpa umeme aanzishe irrigation, tutakapokuja tukaona shamba zuri, ana hakika tutamwongezea landi nyingine. Ndio maana ameamua kusema sitaki 20 zote, tuanze na hizi 1700 niwaoneshe ninachoweza kufanya, then baada ya hapo wenyewe mtaona sababu ya kutuongezea ardhi nyingine. Kwa hiyo nikuombe sana utuongee na wenzetu serikalini walione kama tunavyoliona. Kwetu sisi hili jambo ni kubwa, ni uwekezaji mzuri, lakini pia utaisaidia nchi yetu kwa kiasi kikubwa sana. Toka hawa jamaa wamekuja hapa, vijiji wanavyozunguka wamevisaidia kuvichimbia visima, kutoa hela za zahanati. Kwa hiyo wameanza kuwa na ile SSR, wameanza kuitoa kabla hawajaanza kuzalisha, ambalo ni jambo kubwa. Nikuombe ndugu katibu mkuu ushiriki nasi tuwasaidie ili Singida iwe mfano kwa alizeti Tanzania. Na nia yetu tunataka kama mkoa wa Singida tuwe ndio mkoa ambao tunatoa mafuta ya kula nchi hii. Na tunaomba msaidie, na mikakati ipo, tumepata watu wa kuwekeza na tutaleta na wawekezaji wengine. Ninayo hakika Singida itakuwa ni sunflower.
Kama tunaweza tukawa na mashinari zetu kama kituo cha uwekezaji ambacho kinakubali na kutoa certificate kwa mwekezaji kwenda sehemu kuwekeza, alafu akicoordinate mahitaji muhimu kumfikia muhusika kwenye eneo lake, maana yake bado tumeshindwa kujitoa kwenye kuwa watu ambao tunafanya kwa kutimiza wajibu kwenda kuwa watu tunaofanya kwa kutafuta matokeo. Na kama nchi ni lazima hilo tulifanye kwa dhati ya mioyo yetu. Hatuwezi kuwa na namba ya wawekezaji tuliowasajili ambao hatujui huko wanafanya nini, na katika kufanya hilo wanawezeshwaje kufanikiwa kulifanya lile ambalo limekusudiwa. Huyu mtu kama miezi minne mitano ana tatizo dogo la umeme. Umeme upo kilomita 3 kwa taarifa yenu kwenye taarifa hii. Halafu lengo hapa ni kutoa ajira zaidi ya 70. Kwetu hizi ajira 70 tu ni kigezo cha kulifanya uwekezaji wa haraka wa umeme ambao hauwezi zidi milioni 50 mpaka milioni 100. Uwekezaji wa kilomita 3 ni uwekezaji mdogo kwa uwekezaji mkubwa unaokuja kufanywa huku ndani. Kwa hiyo hatuahidi sana, lakini tukuhakikishie tutajaribu kufanya jambo. Tutajaribu kufanya jambo, na sasa tujipe muda angalau wa mwezi mmoja wa kuhakikisha umeme unafika huku. Mimi ombi langu kwenu nyinyi, mtanunua transformer na muwe tayari kulipia gharama ambazo TANESCO ataziissue. Transformer hiyo mnunue, Sababu najua mna uwezo. Kwa hiyo tafuteni mkandarasi atawashauri namna ya kupata transformer. Na mimi nitasimamia kuhakikisha TANESCO wanatengeneza miundombinu ya kuleta hapa. Tutajua namna ya kuliweka sawa. Hatuwezi kuwa chama kinachotawala nchi alafu tukawa tunashindwa kufanya mambo madogo haya kuwa na matokeo. Miezi minne mitatu ya mkuu wa mkoa inatosha sasa. Sisi tutakusaidia. Tunalichukua. Tutazungumza na mwenye nchi na mwenye chama chake. Tujue kama hawa wenzetu wana dhamira ya kutaka matokeo au dhamira ya kutimiza wajibu. Sababu ukiwaita wanakuja na rekodi ndefu. Tumeshasajili wafanyabiashara, wawekezaji kadhaa. Sasa nadhani twende hatua ya pili ya kuwaomba watupe ratiba ya kutembelea mwekezaji mmoja baada ya mwingine, ili twende tukaonane huko na kuulizana huko. Nadhani hilo litatusaidia. La pili, umesema kuhusu hili la ardhi. Mimi kuombe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, swala la uwekezaji, huyu bwana ametoka Jordan, wewe mwenyewe umesema akiondoka hii ardhi habebi kuondoka nayo, inabakia kuwa hapa. Na nimepita hapa, ni kilomita ngapi kutoka kule barabarani?
Saba, saba, saba.
Ni kilomita 7 toka kule. Hizi kilomita 7 jamani, tumeona wamelima kama eka 5 tu hapo katikati. Uongo ukweli? Na hii poli lilivyo ni la miaka na miaka. Nendeni mkafanye mpango, mtoe heka ambazo huyu mwekezaji anazitaka, kwa sababu ziko registered kwenye kituo chetu cha uwekezaji. Hilo halitakuwa na matatizo. Uhakika wa kuendelea kuwa ardhi yetu upo, na akiondoka hata iacha ilivyokuwa poli. Kwa hiyo atatuachia mazingira ambayo tuna uwezo wa kuendeleza, kuendeleza, kuendeleza.